Leo ni siku ya muhimu sana, inawezekana ikawa ni siku ya huzuni kwa wanafamilia wa familia ya mama yetu mpendwa, Mama Aneth Charles Mohari ambaye amezaliwa tarehe 30 ya Januari mnamo mwaka 1944 na leo tarehe 8 ya Agosti mwaka 2024 amemaliza mwendo mama yetu mpendwa. Lakini kubwa tunataka kuangalia wanafamilia wanaichukuliaje siku ya leo, lakini tunazungumziaje miaka takriban 80 ya mama yetu kipenzi. Kipindi cha uhai wake ni vitu gani ambavyo aliweza kuvifanya, lakini anatuachia alama gani na fundisho gani siku ya leo? Niko na miongoni mwa watoto wa marehemu mama yetu mpendwa, Mama Aneth Charles Mohari. Kaka, pole sana kwa msiba, lakini pia ni siku ambayo tunataka tuzungumze kuhusu mama. Miaka 80 si haba, mwendo ameumaliza na vita vikubwa amepigana.
Sawa kabisa, nashukuru kwanza, hata pole kwenu na pole kwetu kwa ujumla. Huyu mama ni shangazi yangu na ni wifi ya mamangu ambaye tumemzika kadri ya mwezi umepita. Walikuwa wanapendana sana hao, walikuwa wanapendana sana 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 hawa mama zetu, shangazi yangu hasa mimi nimepata wakati mzuri sana naye, sababu aliwahi kunitibu wakati nasumbuliwa sikio tunasoma, amenihangaikia sana, akanitunza. Yani katika mashangazi zangu wapenzi, huyu ni mpenzi mkubwa kabisa. Tulipendana kila mara anatembelea, walipendana sana na wifi yake toka zamani, walikuwa na majina wanaitana perfume perfume, hawa kina mama. Ndio hivyo ndugu yangu.
Miaka 80 ya uhai wa mama yetu mpendwa Aneth Charles Mohari unaizungumziaje? Ukiambiwa uizungumzie kipindi cha uhai wake mama yetu mpendwa Aneth Charles Mohari, amezaliwa 44 mwaka 1944 mpaka leo tunaizungumzia 2024, miaka takriban 80 kwa umri wa vijana wa sasa. Wewe ukiambiwa umzungumzie kwa kifupi sana mama yetu mpendwa Aneth, nini ambacho unaweza kukizungumza na ambacho unakikumbuka?
Kwa ujumla huyu mama alikuwa mama hodari sana, hodari sana, mchapakazi sana. Alikuwa mpigania, yani anapambana, na alikuwa mtu wa bidii sana yani, na alikuwa very strong, maana kuchukua muda tangi mjomba amefariki, umekaa umeishi kupambana na watoto mpaka umekuwa umeoa na umri mengi amemkuta, lakini alikuwa jasiri sana. Hata alikuwa
Pengine nini sasa ambacho unaweza kusema kwa wanafamilia, kwa sababu ndo tayari kama ni gogo limeanguka na tumesikia mengi mazuri ambayo ameyafanya kipindi cha uhai wake, kwa wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki.
ndio. Tuige mfano wake kwa upendo na ujasiri na hard working yake. Alikuwa very mchapakazi sana, alikuwa na upendo sana kwa ndugu jamaa na wote, na alikuwa mtu wa sala pia. Alikuwa anatuhimiza mambo ya sala, alikuwa anatushauri jamani, tupendane, mambo ya sala, tusikose kumsahau Mungu. Kweli alikuwa ana hadhi yake na umri alioenda si mdogo, tunasema mkula bonus, maana kwenye vitabu anasema zaidi ya 70 umejaliwa kula bonus. Kwa hiyo tusipate machungu sana, hii ni sherehe, hii sherehe. Wengi vijana hawajafika umri huo, wameondoka. Tushukuru sana, tushukuru basi, tuyapokee yanauma, lakini tupokee uhalisi huu.
Haya, mimi nikushukuru sana na niwaambie pole, lakini kama ambavyo umesema hatupaswi kupeana pole kwa sababu leo ni sherehe. Miaka 80 ameweza kupata na umri wa bonus ambao watu wengi hawafikishi umri huo, lakini kubwa ni ya kuyakumbuka yale mema na mazuri alikuwa akiyafanya kipindi cha uhai wake, na tuweze kuyaenzi na kuyaishi katika mioyo yetu.
Na pili, kesho ni siku very special, tarehe 12.
Kwa maana ya very special. Kwa nini?
Babangu alifariki tarehe 12 Mwezi wa 8 85. Kesho tutamzika shangazi.
Pole pole sana, pole sana, najua ni ngumu, lakini lazima tukubali. Bwana ametwaa na Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Lakini kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya ni kuwaombea wazee wetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema peponi na tuweze kuyaenzi yale mazuri ambayo wameyafanya kipindi chote cha uhai wao.
Kabisa. Na iwe mfano pia kwa wajukuu waelewe kwamba bibi alikuwa anawapenda, lakini iko siku lazima watu tuondoke. Hata mimi iko siku itakuja, kina mwanzo kina mwisho, basi tushukuru. Na pia alipata umri mkubwa na wala kupata tabu ya kuugua kivile, maanake mtu anahangaika hospitali miezi, mwaka, hakupata tabu hiyo. Yaani Mungu amemchukua vizuri kabisa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Asante.
Asante na shukrani sana.
Okay.
Pole.
Asante.